Tuelekee kaunti ya Busia ambapo familia moja kutoka kijiji cha Angorom, eneo bunge la Teso Kusini, imetoa wito kwa wahisani kuingilia kati ili kuweza kuokoa mwanao msichana mwenye umri wa miaka 10 ambaye anakabiliwa na changamoto za mifupa ya miguu, na vilevile inasemekana kwamba mifupa yake ya miguu imejikunja na kushindwa kutembea, huku akilazimika kubebwa na wenzake ili aweze kupata masomo.
Hii ni baada ya msichana huyo anayefahamika kama Naomi Naliaka ambaye alizaliwa mwaka 2010 na kuanguka akiwa na umri wa miaka 5, kisha mifupa kutokana na kutibiwa katika hospitali ya rufaa ya Busia na kuanguka tena miaka 2 baadaye kuvunjika mara ya pili, na sasa mifupa imevunjika na kulemaza matarajio yake ya kutembea. Kulingana na Amos Wanyonyi, mjomba wa Naliaka, wazazi wake walitengana miaka hapo awali kabla ya baba kuaga dunia na mamake hajulikani aliko. Kisha masaibu hayo yakabisha hodi na kwa sasa hawezi kutembea ila anabebwa tu kufika shuleni, mbali na kupelekwa msalani.
Alianguka tu akateleza, akaanguka, miguu ikavunjika. Ilivunjika tukapeleka kunyorosha town. Kurudi tena nyumbani tena pale kutoka plaza tena akaanguka tena mwenyewe tu tena viungo vika tena miguu ikavunjika. Sasa ilivunjika mpaka kuanzia humu. Sasa daktari town walijaribu kunyorosha huyu mtoto, lakini town iliwalemea.
Akiongea na kituo hiki nyumbani kwake Angorom, Wanyonyi anaelezea kwa juhudi za kuwezesha malaika huyo kupata matibabu zimegonga mwamba kwa kuwa anahitaji karibu shilingi 300,000 ili kumpeleka katika hospitali ya Kijabe japo hana uwezo.
Tuambie tupeleke Kajiado, sijui huko. So that sasa tukaona Kajiado akatuambia sijui hata ile 200, 300 hapo hivyo. Mimi vile unaniona hivi niko hapa ndio mimi mtu mjomba yake. Babu yake nilikuwa kwa nisaidia nyanya yake ndio amelala pale. Sasa niko tu na sina nyuma wala mbele.
Msichana huyo mwenye huruma anaelezea matamanio yake haswa anapowaona wenzake wakicheza na kukimbia, mbali na kuchangia vyema darasani.
Naomba tu usaidizi wanipasue tu mguu nikae kama wengine.
Kwa upande wake, mwalimu wa msichana huyo Bi Vivian Atiang analazimika kumbeba kila mara kumpeleka msalani na kumrudisha, mbali na msichana huyo kukabiliwa na wakati mgumu kuchangia darasani kama wengine.
Katika hiyo hali yake unakuwa ni vigumu sana, mara nyingine akitaka kujisaidia inakuwa ngumu, maana hawezi akafika mwenyewe msalani. Kuna wakati tunahitaji mwanafunzi angalau afanye jambo moja mbili ubao, lakini kwake inakuwa ngumu kufika kule kwenye ubao ili andike kenye inatakikana kwenye ubao. Kuza naona akitembea hiyo style yake, akienda kwa ubao wenzake wanamcheka, wanamwangalia vibaya. She's above average.
Aidha, mwalimu mkuu wa shule hiyo Felix Omalalu amesema kwa hali hiyo imempelekea kusalia nyumbani kimasomo, ikizingatiwa kwa anapaswa kuwa katika darasa la 3, japo analazimika kukosa masomo.
Kwa sasa kulingana na vile alivyosajiliwa shuleni anapaswa kwa darasa la 3, lakini kwa sababu ya kutokuja shule kila siku imekuwa vigumu sana yeye kuendelea vizuri na masomo yake.
Kwa sasa mwalimu huyo anatoa wito kwa wahisani kuingilia kati ili kufufua matumaini ya msichana huyo kufaulu maishani.
Naomi ni mwanafunzi mwerevu ambaye ukimwangalia uso wake she's a very bright girl and can do very well. Muhisani yeyote yule ambaye anaweza msaidia Naomi apelekwe pale Kijabe, huenda anaweza pata msaada wa kujisaidia.
Ni ulemavu ambao ulibisha hodi kwa njia ya kutatanisha wakati Naomi alipokuwa miaka 5 na sasa amegonga miaka 10 na yungali katika darasa la kwanza. Hii ina maana kwamba tatizo hilo limechangia pakubwa kumfanya kuchelewa kusoma kama wenzake, na sasa ni changamoto kwa hisani kuingilia kati ili kumsaidia kupata matibabu, mbali na vifaa vya kumsaidia kusonga kutoka mahali pamoja hadi pengine. Robert Malala, Nyota TV, hapa katika shule ya msingi ya Angorom, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia.
Asante Robert Malala kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Busia.